Tumekutana chini ya Umoja wa Afrika, African Union, nchi zote zoko chini ya AU, lakini tumekutana na wataalamu kutoka sekta ya afya kutoka Afrika, madaktari kutoka nchi mbalimbali. Tumekutana na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka nchi wanachama za Umoja wa Afrika. Tumekutana na wenzetu kutoka serikali ya Marekani kupitia shirika lao ambalo linasaidia mambo ya dawa za kulevya, mambo ya usafirishaji haramu wa binadamu na vitu vingine. Kwa hiyo kubwa ilikuwa sisi ni kufungua kikao, lakini sisi kama Tanzania nchi mwenyeji, waziri wetu wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama ndio mwenyekiti wa jukwaa hilo kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo sisi tumepeleka meseji yetu na ujumbe wetu kwamba kazi nzuri imefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimewaeleza kwamba Tanzania tumewekeza kwenye kinga, tumejenga vituo vya kutoa huduma kwa watu walioathirika na dawa za kulevya. Tuna multi clinic mojawapo Kihonda Morogoro, tunayo Tanga, tunayo kwenye hospitali zetu za rufaa za kanda na wilaya, lakini tunaendelea bado kuhakikisha kwamba tunaongeza huduma hizi ili waraibu waweze kupata huduma za vitendo. Lakini nimewaeleza uhusiano mzuri ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameufanya na nchi zingine kikanda na kimataifa ambazo zimewavutia wadau mbalimbali kuja kuiunga mkono Tanzania, ikiwemo wadau kutoka serikali ya Marekani wakiwa na shirika lao hili mwavuli, ambao kwa kweli wameendelea kutuunga mkono hasa kwenye maeneo ya mafunzo, kubadilishana uzoefu na wataalamu wetu, kuwapeleka nje, wao kuja hapa kuwafundisha madaktari na watu tofauti tofauti. Lakini nimewaeleza juhudi ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais imepiga hasa kwenye kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya mitaani, lakini kuhakikisha kwamba wale ambao wanakamatwa na shughuli hizo za dawa za kulevya basi wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini nimewaeleza kwamba Tanzania sisi tumefanikiwa kuanzisha kituo ambacho tunaita call center. Watanzania wanaweza kupiga simu, anaweza akatuma ujumbe akaeleza pengine yeye ana uraibu wa dawa za kulevya, au pengine ana mgonjwa, au ameona mtu anashughulika na biashara. Wanatupatia taarifa hizo, alafu sisi kupitia mamlaka ya dawa za kulevya tunazifanyia kazi, basi tunapata namna ya kuona kuchukua hatua kwenye eneo hilo. Lakini sisi kama Tanzania kwenye mkutano huu tumepongezwa kwa juhudi ambazo sisi tumechukua kama serikali, jambo ambalo limenipa mimi faraja kwa upande wa serikali kwamba wameona hatua ambazo sisi tunachukua hasa kwenye udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya na programu mbalimbali ambazo tumeanzisha kwenda maeneo yote. Kwa hiyo kubwa ambalo tunaweza kuziambia nchi za Afrika ni kwamba tuendelee kuunganisha nguvu, kwa sababu swala la dawa za kulevya sio la mtu mmoja. Kwa tuunganishe nguvu za pamoja ili kulimaliza jambo hili.